Bwana, suala la kuiwakilisha vizuri Tanzania kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, yani nikimaanisha katika nchi mbalimbali ambazo zinapatikana nje ya bara la Afrika, yani nikizungumzia Marekani, yani nikizungumzia China, nikizungumzia Japani, ni baadhi tu ya nchi ambazo nimeamua kukutajia kuiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika nchi hizo mbalimbali ambazo nimekutajia. Ni nchi nyingi sana. Bwana, msanii mkubwa na msanii namba 1 Tanzania hapa namzungumzia msanii Diamond Platnumz. Hivi sasa tunajua wote yupo katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kufanya show yake kubwa ambayo ina ukubwa fulani hivi ambao sio wa kuchukulia poa hata kidogo. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliko subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu ambaye utakuwa unajipatia taarifa mbalimbali kutokea hapa Africa TV, bila kusahau taarifa za michezo. Yani ukizungumzia Simba, ukizungumzia Yanga, unaipata kutokea hapa Africa TV. Bwana, NBC League pia unaipata kutokea hapa Africa TV, bila kusahau EPL ndio channel yako pendwa ya Africa TV itakuletea vitu vyote hivi ambavyo unavitegemea kuvipata kutokea hapa Africa TV. Usiende mbali, stay tuned, sikilizia Africa TV, tuna mambo mengi sana tunakuletea. Bwana, leo nimeamua kukuletea taarifa ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha msanii mkubwa kabisa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla ni Diamond Platnumz, Baba Tifa, Baba Dangote, Baba Nilan. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa, bila kupinga ama kukataa ama kubishana kuhusiana na uwezo wake mkubwa wa kuandaa ama kutayarisha nyimbo mbalimbali. Diamond Platnumz bwana, sasa hivi tunaweza tukanyosha mapanga juu na kukubali kuwa Diamond Platnumz kwa hivi sasa kwenye game ya Tanzania hana mpinzani hata kidogo. Hii ni kutokana na kwamba amekuwa msanii wa kwanza kabisa kufanya show yake katika nchi ya Marekani na kujaza mashabiki na watu wamekuwa wakinunua tiketi zake kabla hata ya show. Yani unaambiwa tiketi sold out. Bwana, tiketi zinaisha kabla ya show. Tumeona show zake mbalimbali ambazo anazifanya kwa hivi sasa katika nchi ya Marekani, yani nikizungumzia katika mji wa Atlanta, tumeona alifanya show kubwa sana, show ambayo kiukweli alivunja rekodi zake na kujiwekea rekodi zake yeye binafsi, na tuliona show nyingi kwa sasa hivi amefanya takriban show kama 9 hivi ama 8. Diamond Platnumz huyu ni msanii ambaye kiukweli uwezo wake hatuna wasiwasi naye hata kidogo. Ndio maana nilianza pale mwanzo na kukwambia ukizungumzia Tanzania kwa sasa hivi katika nchi ya Marekani huwezi hata kumsikia mtoto wa Tandale huyu Diamond Platnumz baada ya kuamua kufanya mabalaa yake huko ya show zake mbalimbali, na tuliona kila mahali alipokuwa anaenda kufanya show ilikuwa ni bless sana Diamond Platnumz kujaza watu, watu kumkubali na watu kuamua kuimba naye pale ambapo anachukua mic na anaamua kuimba kile ambacho kinasikika kwenye nyimbo zake mbalimbali. Bwana, nyimbo ambayo nakumbuka watu wengi waliimba naye pale Atlanta ni nyimbo ambayo ameimba na Fally Ipupa Inama. Alifanyia haki, aliitendea haki sana na watu wengi walimkubali kutokana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Bwana, Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Marekani, ana show yake leo tarehe 30 siku ya Ijumaa katika mji mkubwa kabisa wa Atlanta, katika mji mkubwa kabisa wa Los Angeles, samahani comrades kidogo, pale ambapo anapoenda kupiga show yake kubwa sana ya kimataifa. Bwana, tuliona watu ambao Diamond Platnumz alienda nao katika nchi ya Marekani kwenye tour yake hii. Alienda na meneja wake mkubwa kabisa Sallam SK, alienda na photographer wake mkubwa kabisa ambaye kwa hivi sasa tunaweza tukasema ni mkorofi kutokana na kwamba ameendelea kuwa trendi sana katika nchi ya Marekani pale ambapo anaamua kutumia mtandao wa Instagram kumdisi Harmonize na kuongea masuala ambayo Harmonize anakuwa hawezi pale ambapo watu wengi wanaamua kumshindanisha na Diamond Platnumz. Na tuliona juzi alileteana kashikashi kidogo na mabouncer kwenye show ya Diamond Platnumz. Hatukujua what happened na kipi kinachoendelea kuhusiana na mpigaji wake picha huyu Lukamba.
Hatukujua nini kinachoendelea, lakini na tuliona na meneja wake mbalimbali, tuliona watu wengi sana waliongozana naye, lakini watu ambao, na pia bila kumsahau kaka yake mkubwa kabisa huyu RDJ aka Romy Jones, ni DJ mkubwa sana ambaye ameenda naye, ni DJ ambaye anampa kile anachokitaka wakati akiwa anatumbuiza, wakati akiwa anafanya show yake katika stage, yeye ndo anampangia nyimbo gani ianze, nyimbo gani ifuate. Lakini tumeona alienda peke yake, hatukuona mtu mwingine ama jinsia ya kike ama mpenzi wake ama jinsia yoyote, labda mama yake pia aliamua kumsindikiza, lakini tumeona no. Lakini kupitia hapa Africa TV bwana, tumekutobolea siri ambayo imekuwa kimya sana, imekuwa ni siri kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Bwana, kama unavyoona picha zako hizi hapa zinakuonyesha kabisa Wema Sepetu sasa hivi ametua katika nchi ya Marekani. Ameamua kumfuata Diamond rasmi kabisa, kwenda kumpa support, kwenda kumlinda na vimada wa katika nchi ya Marekani na kwenda kumpa ulinzi fulani hivi ambao utamfanya asiwe na tamaa na wanawake wengine. Bwana, tumeona Wema Sepetu ameenda kimya kimya zaidi sana, tukutegemea kwamba Wema Sepetu ataenda katika nchi ya Marekani, na hatukuona kabisa kama kuna hali yoyote ambayo inaonyesha Wema Sepetu anautaka kumfuata Diamond Platnumz. Tumeona imekuwa siri sana, na sasa hivi kama unavyoona hapa Wema Sepetu ametinga rasmi katika nchi ya Marekani. Bwana, hii ni zaidi shairi kabisa, inatuonyesha kwamba Diamond Platnumz na Wema Sepetu bwana ndo new couple, tukubali tukatae, tuumie, lakini ndo hivyo, Mungu alishapanga hawa watu watakuja kuachana, na at the end of the day watakuja kurudiana, kutokana na kwamba hali ya maisha katika nchi yetu ya Tanzania, wengi tunajua hali ya mwanadamu katika kustruggle, katika kuhustle, katika kupambana, lazima kuna vitu vinatokea ups and down nyingi sana, kukatishana tamaa, vitu kama hivyo hauwezi kuvikosa, lakini tumeona ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha sana baada ya Wema Sepetu kuamua kufunga safari kutoka katika nchi ya Tanzania, kuruka na kuenda na ndege, kuvuka maji na kuamua kumfuata mzee mzima Baba Tifa aka Baba Nilan Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana, na hii inaonyesha dhahiri shairi mapenzi yapo, na ni ujumbe mkubwa sana kwa wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa sana Wema Sepetu kusema ipo siku atarudiana na Diamond Platnumz, na sasa hivi kama unavyoona bwana ni new couple, bila kukataa, bila kupepesa macho. Kwa nini asingemfuata Zari the Boss Lady ama Tanasha? Lakini amekuwa Wema Sepetu yule ambaye alikuwa na mnyima usingizi Diamond Platnumz mpaka kuamua kuandika mangoma kama Moyo Wangu ama Nilewe. Haya manyimbo yote yalikuwa ni dhahiri shairi kabisa, yanamlenga Wema Sepetu au yanamlenga Diamond Platnumz baada ya kuamua kuingia booth kuandika mistari ikimzungumzia mtoto mzuri Wema Sepetu. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, big up yourself. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Much love for your time.